Yes, karibuni nyote hapa Bagamoyo ambapo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Sanaa na Utamaduni Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ndio imetuleta hapa Bagamoyo na kutukutanisha kuweza kushuhudia maonesho haya ya 41. Kikundi hiki ambacho kimeondoka hivi sasa kinajumuisha wanafunzi, walimu, lakini pia waliohitimu kutoka hapa Tasuba. Jina langu ni Betty Omara na siko peke yangu, niko naye hapa Taji Liuni. Karibu sana Taji.
Asante, tukushangilie sana Beti, asante kwa ukaribisho murwa kabisa.
Yes.
Naomba tumpigie makofi sana sana MC mwenzangu.
Asante.
Yeye ni msanii haswa kabisa kabisa, mlimbwende, lakini nafurahi sana kuwa naye hapa jukwani. Sasa tusipoteze muda mwingi sana, tulishatambulishana, tulishasalimiana, si ndio? Tunamtambua mgeni wetu rasmi. Do we know who our guest of honor is? Dr. Philip Isdor. Naam, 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 makamu wa rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana, tushukuru uwepo wake. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, naomba tafadhali kama hutajali usimame, labda wengine hawakufahamu, lakini distinctive kabisa ukiwa umependeza katika shati lako. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, naomba tupige makofi mengi sana. Dr. Hassan Abbas, naomba tafadhali nawe usimame. Huwa anashindwa kabisa kukushinda kwenye fashion kiongozi. Hongera. Naam, tunaendelea na utambuzi. Sina hakika kama nitaweza kabisa wote katika meza kuu. Bila shaka Mheshimiwa Waziri ukifika hapa nitakuwa nimekuupdate list yako kidogo, lakini ngoja nijitahidi kadri ya uwezo wangu kwa haraka haraka, kwa sababu tukio ambalo linatuleta hapa haswa ni burudani, ni sanaa ya Watanzania na tutakuwa nayo nyingi sana. Pia tuna wageni kutoka nje, nitawatambulisha baada ya muda mfupi. Kwa hivi sasa ngoja niendelee kidogo hapa na itifaki. Bwana Said Yakub, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba tafadhali nawe tuweze kukutambua. Tumeanza katika wizara hapo. Kama wapo tafadhali sana wawakilishi wa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, tafadhali naomba tusimame kama wawakilishi wapo, walikuwa wamekaribishwa. Narejea kwenye listi yangu. Wakurugenzi wa sanaa tafadhali katika wizara, Dr. Ishengoma na wenzako, naomba tafadhali tuwapigie makofi mengi sana, wameshiriki kuratibu katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Pia kuna bodi mbalimbali, kwa mfano BASATA, Dr. Mapana, naomba uinue mikono juu tukushangilie. Dr. Kilonzo wa bodi ya filamu, na pia kuna mashirikisho ya wasanii wao wenyewe hapa. Kwa mfano tunafahamu kabisa kwamba kuna shirikisho la sanaa za ufundi. Ndugu Adrian, naomba nawe tafadhali kama upo uweze kuinua mikono yako juu. Hapo tumewatambua wale wasanii wetu. Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa DC Zainab Abdalla, kwa heshima naomba tafadhali tukutambue. Tunakufahamu wewe ni msanii. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi wilaya kamati, na kamati ya siasa, naomba msimame tafadhali. Mwenyekiti Mheshimiwa Abdul Zahor, naomba tusimame. Asanteni sana kwa kufika, naomba tuendeleze sanaa. Mwenyekiti wa tamasha Abubakar Mlawa, tafadhali naomba usimame. Mwenyekiti wa bodi Tasuba na mtendaji wa Tasuba Dr. Herbert Makoe, naomba kwa pamoja muweze kusimama kwa heshima kubwa, tunawatambua. Tuna ubalozi hapa na Beti, bila shaka unakuja na list zaidi. Naam, ubalozi nilikuwa nazungumzia Comfort Amyiko, Foreign Service Officer, Uganda High Commission, Dar es Salaam, please rise. Members of the Diplomatic Corps, mabalozi tafadhali, najua kuna basi kubwa linakuja, bila shaka watajiunga nasi baada ya muda mfupi. Mheshimiwa Mkenge, tafadhali, mbunge Bagamoyo, naomba tukusalimie sana. Karibu nahitimisha itifaki yangu hapo mbele, nafurahi sana. Beti, naomba uendelee kuchunguza zaidi. Wasanii from Zambia, where are you? All the artists from Zambia. Oh, that's a big number. Karibuni sana. Learn Swahili fast and stay here for about a week more, okay?
You will never leave. Hamtaondoka. From Canada, Afrofest. Are there any Canadians here and from Afrofest? Hey, welcome. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Afrofest ni tamasha kubwa la Waafrika Canada, na tunao uwakilishi na wasanii watakuja kuperform hapa, lakini wao ni Waafrika kutoka nchi mbalimbali katika bara letu wanaoishi Canada. Karibuni sana sana sana. Naomba tuwatambue vile vile wadhamini wetu kwa makofi ya mfululizo tafadhali, kuanzia Afrofest wenyewe kama wadhamini wetu, mfululizo wa makofi: Heineken, Sayona, CRDB, NIC na BASATA kwa uratibu pamoja na Tasuba. Tunawashukuru sana kwa kuweza kufanikisha tukio hili. Wow. Na wengi wa kuwatambulisha. Karibu, karibu yangu tafadhali. Kama umepata wengine tuweze kuwatambua, maanake ni vizuri mkuu aweze kufahamu nani yuko hapa. Basi moja kwa moja ingekuwa ni vizuri turudi kwenye burudani, na haitadhuru iwapo tutaendelea kuwatambua wengine kiitifaki baada ya burudani ifuatayo.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kuangalia Tasuba, sasa tuende kwenye burudani ya pili.
Ndio.
We're going to go to the second segment, second entertainment segment, and we're welcoming Afrofest from Canada. Are you guys ready?
Mko tayari? Afrofest on stage. Karibuni sana.
And so it's three guys, ni watu watatu. Mmoja anaitwa Amani Ill-Fated, he's from South Sudan. Dole the Gifted, au Dole the Gifted from Angola. And Temi from Nigeria. Are you ready? Are you Amani? Ill-Fated Amani? Mabibi na bwana, from South Sudan, representing Africa in Canada.
Thank you, thank you, thank you. My name is Amani Ill-Fated, and the song I'll be singing for you is dedicated to my father, who brought us all the way from South Sudan to Canada. They don't like who we are. 'Cause we come from afar. History and Is Amani Ill-Fated. I'm going to be passing the microphone off to Dolo, the Gifted.
Mambo, mambo, mambo Tanzania. How y'all doing today? Ooh. So, my name is Dolo the Gifted. I am from Angola. I'm gonna make this as quick as possible so we can have some fun today. I need help from the orchestra. Is that okay? You guys are ready to help me real quick? Repeat after me. Oa, oa. Oa, oa. Oa, oa. Oa, eh. Oh, thank you guys so much. We're about to have some fun today. DJ, let's go. I am from Toronto, Canada, representing Afrofest. We're gonna have a little bit of fun today. We're gonna dance. Bagamoyo Festival. Let's have some fun.
Le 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 le, ah le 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 le, oh ah oh ah, le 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 le, ah le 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 le, oh ah oh ah.
Danser, danser, bouger, bouger, danser, danser, bouger, bouger.
Dance, oh ah oh ah, dance, Oh ah eh,
Le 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 le, ah le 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 le. Sing with me. Le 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 le, ah le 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 le, Danser, danser, bouger, bouger, danser, danser, bouger, bouger.
oh ah oh ah. oh ah oh ah, dance, Oh ah eh.
Yeah, I really got it. Gotta show the world that Africa will forever be the greatest. I really got it. Top of place in the water, in the sky is the bluest, but Charlie, I really got it. Yeah, the village is the place where the food for the finest Ogabos, I really got it. Mama Africa is a paradise that don't you go ever doubt. Now get it high, hands up, get it low. On va en haut, on va en bas. Now get it high, get it low. On va en haut, on va en bas. Now sing with me.
Le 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 le, ah le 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 le, oh ah oh ah, le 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 le, ah le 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 le, oh ah oh ah.
Danser, danser, bouger, bouger, danser, danser, bouger, bouger.
dance, oh ah oh ah, Oh ah eh.
I'ma never quit. I will show you that the way that we live truly is a gift. Yeah, I will never quit. African music will get you moving. You will never say no, I will never quit. The way that we dancing and moving truly is magnificent, so we will never quit. Mama Africa is a paradise, and don't you go ever doubt. Now get it high, now get it low. On va en haut, on va en bas. Now get it high, now get it low. On va en haut, on va en bas. Everybody with me. Le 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 le, ah le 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 le, le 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 le, ah le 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 le.
oh ah oh ah,
Danser, danser, bouger, bouger, danser, danser, bouger, bouger. Make some noise for yourself, please. Coming up next to the stage, we have a powerhouse when it comes to vocals and R&B. He's from Nigeria. He goes by the name of Tammy. One second, please. Make some noise for Tammy. Ladies and gentlemen, thank you.
How you guys doing? I go by the name Tammy. Tammy Tope Opale from Nigeria. How you guys doing? So glad to be in Tanzania. I'm gonna give y'all a little bit of R&B music. Come rock with me.
Oh, yeah. All bets are off. Leave all the lights tonight. See you're shy, but it don't matter. 'Cause I wanna love ya, but she don't know. No, she got an issue, yeah. It's like she don't know she's in a league all of her own. But I'm about to show you, you don't even know love. All the things I think of, and I love it. Said I love it, yeah. Baby, there ain't nothing. Say you're the only one, and you love it. Say you love it. All this love's for you. Bring it on closer. She say slow down now, I don't mind. You say the best love comes round when you're willing to wait. But she don't know, no, she got an issue, yeah. It's like she don't know she's in a league all of her own.
Yeah, baby, there ain't nothing. I tell you the only one, and you love it. You love it. Oh, when you love it.
Thank y'all so much. I appreciate y'all. Y'all, I need my crew to come back on stage with me. I need my crew to come back on stage.
Bagamoyo Festival, tomorrow we're bringing with an entire live band. We're gonna have a full set, each of us. The energy is gonna be insane. Asante, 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 asante. Big shout out to Afrofest and thank you so much for the festival. Let's have a good time. Thank you.
Makofi kwao kwa mara nyingine tena, makofi kwao. Beti, wakati unakuja, ndugu zangu, jamaa na marafiki, naomba tafadhali niwatambulishe kwa mwenza wake mheshimiwa.
Niambie.
Mama, nimekusahau leo eh? Umependeza sana sana sana, au nilikuwa nakuona kwenye mwanga wa giza. Mama Mboni Mpae, tafadhali Mpango, naomba usimame kwa heshima tukushangilie sana mama yetu.
Makofi mengi sana kwake.
Mama, umependeza sana.
Amependeza kweli.
Hongera sana, hongera sana. Sasa tunaweza tukaendelea. Naona hapa jina lingine nimelipokea, nilikutaja tu kwa wadhifa wako Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Zuana Omari, tafadhali. Asante sana. Nimekamilisha upande mmoja, naamini nafurahi sana. It's important to acknowledge the chief guests and everybody here for the big support that they've given us. Their presence here is very, very valued. So, how was that?
Ndio.
South Sudan, Nigeria,
Ghana.
and Ghana.
Yes.
Burudani tosha kabisa. Let's move on.
Ndio. Kama ambavyo unajua Taji, kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika katika tamasha hili kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa. Kutakuwa na sarakasi, muziki ambao tumeweza kuenjoy hivi sasa. Lakini tunahamia katika kikundi kingine ili tuweze kupata burudani, kwa sababu ni tamasha la burudani, mambo ni mengi sana. Hivi sasa tutakaribisha kikundi cha taifa Zanzibar ambacho kitakuja hapa na ngoma, bila kusahau watakuwepo pia kikundi cha Barobaro, lakini pia atakuwepo msanii Frida Amani kutoka nchini Tanzania. Bila kupoteza muda, Taji, unasemaje?
Bila kupoteza muda kabisa, and we're watching this live. Tunaangalia moja kwa moja mbashara kupitia Channel 10 Plus. Tuwapige makofi TV3 na mitandao ya kijamii mingi tu, pamoja na Global Michuzi na Millard Ayo.
Yes.
Ladies and gentlemen, kwa pamoja medley kubwa kabisa kutoka Zanzibar, Barobaro pamoja na Frida Amani.
I'm sending you this.
Halo. We kama unampenda mama yako piga kelele kidogo. Wale wanaopenda Mama Samia piga kelele kidogo. Wale wanaopenda Baba Mpango piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja kwa Mama Samia, makofi mawili kama Mtanzania, makofi matatu kama ni mzalendo. Piga makofi mengi kwa utamaduni wetu. Piga mako, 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 wote twende, piga mako, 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 wote twende, piga mako, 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 wote twende, piga mako, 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 manuva. Tanzania imara, kazi iendelee. Wananchi na ng'ala, vijana kwa wazee, hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele. Tanzania amani, tuipe kipaumbele. Waambie tupendane, tushikamane, tusitengane. Tanzania ya upendo, alipo baba vijana tupo, jambo la baba nimekula kiapo. Alipo baba vijana tupo, jambo la baba nimekula kiapo. Niwaambie tu hakuna kitachosimama chini ya baba Mpango. Niwaambie tu hakuna litalosimama chini ya Mama Samia. Miradi yote inaendelea tena kwa kasi. Oh, miradi yote inaendelea tena kwa kasi. We kama unampenda Mama Samia piga kelele kidogo. Haya, nyosha mkono juu kama unampenda mama mzazi. Nyosha mkono hivi kama unaipenda Tanzania. Nyosha mkono hivi kama unampenda mama mzazi. Tunakwenda wote left right, left right. Tanzania, mimi Mtanzania na kuzimia naikumbuka loyotua Tanzania, nakupenda Mama Samia. Tanzania, najivunia kuwa Mtanzania. Tanzania kisiwa cha amani, unataka kuenda wapi? Ah, mama yangu, oh, nchi yangu. Sikia, yani mama mengi amevumilia, yani mama nguzo kwenye dunia, yani mama nikikumbuka nalia, alompa mimba amemkimbia kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Leo umepata kazi unamdharau mama. Leo umeiona dunia unamdharau mama. Kama unampenda mama Lekuza piga kelele kidogo. Kama unampenda Mama Samia nyosha mkono nikuone. Nyosha. Tanzania mikono juu, twende mikono juu, wote twende mikono juu, twende mikono juu, Tanzania mikono juu, wote mikono juu, Tanzania mikono juu. Hebu Manuva nipe kinanda. Haya, una kofia, una mtandio. Nataka mheshimiwa Baba Filipo Mpango apate upepo wa IC. Zungusha kitambaa na bendera, zungusha nione hivi kwanza, nione hivi kwanza, zungusha baba apate upepo wa asili bwana, zungusha. Haya tena, kidole kipepea, we mama pepea, kidole kipepea, we mama pepea, kidole kipepea, we mama, we Manumba, kidole kipepea, we mama. Nasema woyo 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 woyo. Manumba wapalokosa mama anahangaika, wewe wako anaishi unamnyanyasa. Wapalokosa mama anahangaika, wewe wako anaishi unamnyanyasa. Yani mama, mama, mama nakupenda sana. Yani mama, mama, mama umezaa Mama Samia. Yani mama, mama, yani mama umezaa Baba Mpango. Yani mama, mama, yani mama umemzaa Dr. Abasi. Yani mama, mama, yani baba umemzaa Dr. Chongera mama. Yani mama, mama, Yani mama umemzaa Dr. Tanzania. Kama unampenda mama yako piga kelele kidogo. Kama umezaliwa na mama yako piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja kwa Mama Samia, makofi mawili kama Mtanzania, makofi matatu kama unajikubali. Piga makofi mengi kama we ni mzalendo. Piga mako mako mako, wote twende, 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 piga mako mako mako. We dereva mzembe yo mzembe yo mzembe, dereva mzembe yo mzembe yo mzembe, umemwona kachejigia mlimani, gari limegoma, linarudi kinyume nyume kinyume nyume, mama linarudi kinyume nyume kinyume. Tanzania mbele mbele, wote twende mbele, Tanzania mbele mbele, wote twende mbele, Tanzania mbele mbele, wote mbele mbele. We dereva mzembe yo mzembe yo mzembe, dereva mzembe yo mzembe yo mzembe, umemwona kachejigia mlimani, gari limegoma, linarudi kinyume nyume kinyume nyume, mama linarudi kinyume nyume kinyume nyume, mama linarudi. Madam President, thank you. My name is Balo Balo. I love you so much. I love Tanzania. Thank you.
Yeah.
Hey,
Call me Madam President. Yeah. Call me Madam President. Kwenye rap game mi ndo Madam President. Head of the government. Naongea na residents. Hey, I feel like Mama Samia twende.
Hey, I feel like Mama Samia.
Yo, kwenye rap game mi ndo Madam President. Head of the government. Naongea na residents. Hey, I feel like Mama. Hey, hey, I feel like Ayo mame nyinyi nisikilizeni kwa makini, mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi, na leo nitaonesha power of the woman. Maana kwa kitani nasikia rumors mara oh, eti Frida can't do it, yani damn mara oh, singekuwa dem singepata fame. Naomba niongee kidogo about this matter. Yes, mama hapa ndo number one rapper, na maumbile yake mwanamke bidada, head of the cabinet, Fifi Don Dada, top in charge of the rap Tanzania, na still na inspire generation after tear. Wakati naanza rap walizani natania, and now I'm on top. I feel like Mama Samia, let's go. I feel like Mama Samia, yeah. I feel like Mama Samia, twende. Kwenye rap game ndo Madam President, head of the government, naongea na residents. Hey, I
feel like Mama Samia.
Hey, I feel like Yo, kwenye rap game mi ndo Madam President, head of the government, naongea na residents. Hey, I feel like
Mama Samia.
Hey, I feel like DJ. Habari, mko salama? Tunampenda Mama Samia. Sikia, kila mwanamke ni leader kama Samia Suluhu. So ukiniona anapita amri jeshi ni salute. Unaweza kuwa kama Mika ukido you can even be a president. Samia Suluhu, wakiuliza nani top kwenye rap game me. Serikali kuu ya mizuka inanitii. Who run the world? Girls, we timu wa timua rapper wezi. Sikia, mimi na chill kwenye White House nikiandika bars. Jamhuri ya hip hop, I do it for your fans, everything presidential, real my credential. Wapinzani wanapiga nini? Jamento, sifanyi show, nafanya ziara. I cut you off, acha masiara. Wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Asanteni sana.
Oh. Frida, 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 subiri. Haya, yuko wapi Barobaro? Barobaro yuko wapi? Na wasanii wetu kutoka Zanzibar, tafadhali, kikundi chetu maalum.
Karibuni stejini. Barobaro.
Where are you? Wasanii kutoka Zanzibar. Mheshimiwa, nimeona ni muhimu kama washereheshaji tuwaelimishe wageni wetu. It's important for our foreign guests to understand what they've just seen. Walichokiona ni kitu gani? The finest MC, female MC, rapper from Tanzania, Frida Amani. She says she feels a little bit, no, you feel like a lot like Mama Samia, right? Yes. Our president. Makofi kwake tafadhali sana. And from this guy here. Hivi mimi na hamu nimwibie pembe hizi. Labda wewe Betty unaweza kumwibia Gladiator sandals hizo.
Mimi namuibia hizo sandals.
Zinaweza zikakupendeza, eh?
Yes.
Barobaro represents Singeli. Piga makofi.
Mheshimiwa Abbas, umziki nilivyousikia leo, mzuka wake, hebu tuangalie mdundo huu kidogo, tunaweza tukauchanganya vipi na ile kazi mnayoifanya. Nadhani itafika mbali kwa kweli, yani itafurahisha. Nimeona wageni kwa kweli wanachangamka nao sana, kitu kizuri kabisa. And from Zanzibar, ona walivyo nadhifu, look at how smart they look, right? They danced, they did something called the Msewe.
Yes.
So when you come to Tanzania, you see our artists dance, ask, what is this? What are they singing about? What is this for? We just don't make music. We talk about our lives and our culture. Sawa jamani, tupige makofi basi. Wametuwakilisha vizuri kutoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kwenye mziki ambao unatamba hivi sasa kwa vijana, mpaka kwa dada yetu Frida Amani. Makofi kwao, nimeona ni tutoe heshima namna hiyo. Asanteni sana, tunatoka. Beti, ungeweza kudansi ipi katika hizo? Ungeingia wapi?
Singeli?
Kwenye haya tutaona hapo baadaye kidogo.
Mbona kama umeguna?
Sawa kabisa.
Okay. Basi hii ni sehemu ndogo kabisa ya burudani ambayo inapatikana katika tamasha hili kubwa kabisa la kimataifa la utamaduni.
Safi.
Lakini pia tunazidi kuwatambua wageni ambao wamefika katika eneo hili. Nikiwa nikimtambua katibu mkoa wa Pwani, ndugu Zuena Omari, lakini pia mkuu wa wilaya ya Mkuranga Hadija Nasir. Makofi jamani, makofi tafadhali. Kamati ya usalama wizara ya wilaya za Bagamoyo pamoja na Mkuranga. Asante sana. Lakini pia Miss Tanzania mwaka 2022 Halima, karibu sana. Miss Def naye pia yuko hapa.
Hatuna ishara, lakini aliyekuwa karibu naye tafadhali.
Yes, kwa kama aliye karibu naye anaweza akamshtua.
Hatuna lugha ya ishara, lakini tumpigie makofi tafadhali. Ameshinda hivi karibuni hapa hapa katika nchi yetu, katika majukwaa yetu.
Yes.
Endelea.
Ndio. Makatibu tawala za wilaya Mkuranga, Bagamoyo, Kibaha.
Naomba tusimame tafadhali waheshimiwa. Asanteni sana.
Lakini pia mwisho tuna wakurugenzi wa halmashauri za Bagamoyo pamoja na Chalinze. Karibuni sana.
Asante sana. Naomba tusogelee jukwaa hili hapa tafadhali, ili niweze kutoa matangazo yanayofuata.
Ndio.
Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, maanake Mheshimiwa Mchengerwa hivi sasa nakupa nafasi wewe utoe hotuba yako, alafu kisha baada ya hapo mkaribishe mgeni rasmi. Mimi natambua kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi ni muumini mwema sana, mzuri sana. Na hapa ndani ya ukumbi ingetakiwa hata tamasha hili tulianze kwa sala, liwe na baraka, si ndio? Kwa hiyo ningependa kutambua wafuatao kwa umuhimu kabla ya kukutambua wewe, kukaribisha wewe. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa kamati ya amani wilaya ya Bagamoyo. Naomba tusimame tafadhali sana. Naomba tuendelee kusimama. Sheikh Hashim Juma Kibwana, katibu wa BAKWATA Bagamoyo na mratibu wa kamati ya amani Bagamoyo, naomba muendelee kusimama. Nawapa heshima hii. Mchungaji Maganga, mjumbe wa kamati ya amani Bagamoyo. Columbus Julius, mwenyekiti wa kamati ya amani vijana Bagamoyo. Safi, washikilie vijana vizuri katika amani. Father Peter Mambo, mwenyekiti mwenza kamati ya amani Bagamoyo. Sheikh Ibrahim Gama, katibu mwenza kamati ya amani Bagamoyo. Sheikh Mwinyi Hashim Akida, mjumbe wa kamati ya amani Bagamoyo, na Ustadh Mukrim, mjumbe wa kamati ya amani. Tumewapa heshima yenu, naomba mtutie baraka shughuli hii. Hata baada ya neno la mgeni wetu wa heshima, tungeomba angalau mwakilishi mmoja aje hapa mbele atutie amani zaidi. Naomba tafadhali sana, ipo kwenye ratiba lakini nadhani ni muhimu sana. Mheshimiwa Mchengerwa, nakobeka kipaza cha sauti hiki hapa, na kwa makofi yetu na kukaribisha sana hapa mbele mabibi na mabwana, let's put our hands together. The Minister of Culture, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Member of Parliament, is making his way to the lectern for his speech and a welcome to the guest of honor. Mheshimiwa, karibu sana.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Saidi Yakubu, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Bagamoyo, natambua uwepo wako. Waheshimiwa mabalozi mliopo wakiongozwa na balozi wa Jamhuri ya Uganda, ninatambua Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipokea taarifa ya kuwepo kwa mabalozi takriban 14. Ninaamini kwamba wako njiani kutokana na mkanganyiko wa ratiba, lakini tutakuwa nao hapa katika shughuli hii. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi Tasuba, mzee wetu George Yambesi, karibu sana. Engineer Mwanasha Tumbo, Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Pwani, wakuu wa wilaya za mkoa wetu huu wa Pwani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani na Bagamoyo, viongozi wa CCM wilaya hii ya Bagamoyo, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wenyeviti wa halmashauri, kamati ya amani mkoa wa Pwani, viongozi wa dini na waheshimiwa madiwani wote ambao mpo katika shughuli hii, wazee wetu wa mkoa huu wa Pwani, wenye viti wa serikali za mitaa, wafanyabiashara, watumishi, wakuu wa taasisi, wasanii wote mliopo hapa, viongozi na maraisi wa mashirikisho mbalimbali, viongozi na watumishi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na taasisi zote zilizopo chini ya wizara hii, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga muda wako adimu kuja kuwa mgeni rasmi katika tukio hili mahsusi la ufunguzi wa tamasha la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa nikukaribishe kwenye tamasha hili ili uweze kushiriki pamoja na Watanzania na wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali kufurahia urithi mkubwa wa sanaa na utamaduni. Pia kama ambavyo sisi katika wizara kwa pamoja tumekuwa tukisema wizara yetu kazi yake kubwa ni kuwafurahisha Watanzania, kuleta furaha na kuleta faraja kwa Watanzania, ambayo hutumika moja kwa moja na kwa wingi hufanya kazi katika kutafuta kwa Watanzania wanaofanya kazi kutafuta riziki. Sisi katika serikali na wizara hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulisema ni vyema tukaingia katika mioyo ya Watanzania kuwapa faraja pale ambapo kuna masononeko, lakini pia kuhakikisha kwamba taasisi tunazosimamia zinafanya kazi kubwa katika kubuni mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwafurahisha Watanzania na kuleta faraja katika mioyo yao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu hili la kuleta burudani na kuwafurahisha Watanzania ni moja ya nyenzo kubwa ya kusogeza na kuongeza furaha katika kuleta amani na utulivu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hapa tena tutakuwa na siku tatu mfululizo za furaha katika mji wetu huu wa kihistoria, mji wa Bagamoyo. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu tumeamua kuendelea kuliboresha zaidi tamasha hili kutoka kuwa tamasha la mazoea la wanafunzi wa sanaa hapa chuoni ili kulipatia hadhi zaidi ya kuwa tamasha la kimataifa. Pamoja na unaweza kuona idadi kubwa ya wageni kutoka nje, pamoja na orodha. Nimepata taarifa kwamba baadhi ya vikundi mfano kikundi cha Mayotte kimekwama kule nchini Ufaransa baada ya tatizo la kiusafiri kuja hapa, lakini tunategemea kwamba tutakuwa nao kuanzia siku ya leo, siku ya jioni leo, ili nao waweze kuungana na mataifa mbalimbali ambayo yamefika siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kutoa burudani. Lakini naomba nikutaarifu tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tunavyo vikundi kutoka nchini Canada, tunavyo vikundi kutoka Zambia, Burundi na visiwa vingine mbalimbali ambavyo vinatuzunguka nchi yetu. Malengo yetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuona tamasha hili na lile la Sauti za Busara ambalo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu kutoka Zanzibar ili kuliendeleza tamasha la Sauti la Busara, lakini pia kulifanya kuwa la kimataifa. Tumekwisha pokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais ili tushirikiane nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tamasha la Bagamoyo pamoja na tamasha la Sauti la Busara la kule Zanzibar tunaliendeleza na kulifanya kuwa ni tamasha la kimataifa katika siku za usoni. Hii itatusaidia sana katika kulitangaza taifa letu ndani na pamoja na nje, kimataifa, katika kufikia hadhi ya matamasha mengine yenye heshima duniani kama vile tamasha la Samba lililoko kule nchini Brazil, tamasha la Oktoberfest lililopo kule nchini Ujerumani katika mji wa Bavaria, lakini pia tamasha la Tomorrowland lililopo kule nchini Poland na tamasha la Coachella ambalo liko kule kusini mwa California nchini Marekani, ambayo ndani ya wiki moja wenzetu hawa hufikia na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya milioni 3, na sisi huko ndiko tunapofikiria kwenda. Na eneo hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, litaongeza kipato kwa Watanzania, lakini pia litakuza uchumi wa taifa letu, lakini pia litakuza uchumi katika miji ambayo matamasha haya yanafanyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuzingatia historia na umaarufu wa Bagamoyo na kufuata pia maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa ya mara kwa mara, hasa maelekezo aliyotoa mwaka jana katika kuliboresha tamasha hili na pia maelekezo ya mgeni rasmi wakati wa kulifunga tamasha hili mwaka jana, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, ambaye alituelekeza tamasha hili tuliongeze viwango, na hayo Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeyatekeleza kwa kualika wageni mbalimbali. Na nikupe taarifa tu Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba tamasha hili toka siku ya jana sisi tumekwisha anza na tutaendelea nalo kwa kadri ambavyo wageni wanaendelea kumiminika baada ya uzinduzi ambao utaufanya rasmi siku ya leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndiyo maana wizara yangu iliunda kamati maalum ya kitaifa ya kusimamia tamasha hili. Pamoja na changamoto la tamasha hili kukosa bajeti yake kikamilifu, ninawashukuru kwamba wameshirikiana vyema na wizara na hatimaye wamejitahidi kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chini ya uongozi wa wizara hii, mimi na wenzangu tunakuahidi kuwa tutafika viwango vya juu sana muda si mrefu. Tunakuahidi kama wizara tutafika katika viwango vile ambavyo ninyi viongozi wetu mnatamani kuona tunafika huko. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru wadhamini wote walioungana nasi kufanikisha tamasha hili ambao kwa heshima naomba nikabidhi kwako ili uweze kuwataja. Lakini pia ninawashukuru sana Katibu Mkuu na mwenyekiti wa kamati kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wetu wa Pwani ukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kunenge pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Bagamoyo Bi Zainab Abdalla. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kukesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanyika kiukamilifu kabisa. Ninamshukuru kila mmoja aliyefanya hili na lile kufanikisha tamasha hili la 41 la Bagamoyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikutaarifu pia kwamba sisi kama wizara tayari tumekwisha anza programu ya kusaka vipaji ya mtaa kwa mtaa, sanaa mtaa kwa mtaa, ambayo ni maelekezo pia yenu ninyi viongozi wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kusaka vipaji. Sisi tumekwisha anza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tayari Mheshimiwa Rais amekwisha tenga fungu la kuwawezesha wasanii na wanautamaduni kote nchini, ambalo tutazindua mfuko huu hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatamani kwamba kwa kuwa wizara hii ni wizara ya kuleta furaha na faraja kwa Watanzania, tunaamini kabisa kwa maelekezo yako siku ya leo, basi viongozi katika mikoa, wakuu wa mikoa kote nchini na pamoja na wakuu wa wilaya kote nchini watafanya jitihada ya kuendesha matamasha mbalimbali katika wilaya zao, katika mikoa yao, ili kusudi kuleta furaha na faraja kwa Watanzania katika wilaya mbalimbali kote nchini. Kwa hiyo leo tunategemea kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo tutayatekeleza kikamilifu ili tuweze kutekeleza maelekezo yenu ninyi viongozi wetu. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukutaarifu tu kwamba tunaendelea kuthaminisha kazi za sanaa nchini, na hivi karibuni tuliunda kamati maalum ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza kukuza sanaa. Tunaamini serikali inafanyia kazi baadhi ya mapendekezo na muda si mrefu mapendekezo haya yatazaa matunda na tutaona sanaa kama ilivyo kwenye mataifa yaliyoendelea. Wanasanaa wakiwa na uwezo mkubwa wa kujiajiri, wakisaidia serikali katika kuongeza ajira, lakini pia na wao kujiongezea kipato kikubwa katika nyakati ambazo hazijapata kutokea katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, matamasha haya yanalenga watu kupata burudani zaidi na si hotuba. Hivyo nimalizie kwa kukushukuru kwa mara nyingine tena kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kufungua tamasha hili. Na baada ya haya maneno machache, sasa nikukaribishe kwa mambo mawili kabla sijakukaribisha kuweza kutoa maelekezo yako. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo zawadi ambayo wizara imeandaa. Ni zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hii ni picha aliyochukua akiwa hapa Bagamoyo kuonyesha mlango rasmi wa Bagamoyo katika mji mkongwe. Kwa hiyo naomba picha hiyo isogee wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais anajiandaa kusogea hapa. Lakini pia zawadi ya pili itakuwa ni ya kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunaomba sasa ukaribie ili uweze kufungua tamasha hili, lakini pia na kupokea zawadi hizi ambazo zimechorwa na Watanzania, zimechorwa na watoto wetu, vijana wetu ambao wanajifunza uchoraji hapa katika chuo chetu cha Bagamoyo. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais ili uweze kupokea salamu pamoja na zawadi hizi. Asante sana.
Sanaa, Utamaduni na Michezo oye! Naomba mkae. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini pia Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Zuena Omar, katibu tawala wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Zainab Abdalla Issa, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Dr. Muharami Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya ushauri ya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, viongozi wote wa chama na serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, ikiwa ni pamoja na kamati ya amani, wadhamini wa tamasha na kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti wake, wakurugenzi na wakuu wa taasisi za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, marais wote wa mashirikisho ya sanaa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, wasanii wote kutoka ndani na nje ya Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai na kutuwezesha kufika mahali hapa leo, na napenda kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwa kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika hafla hii, na ninayo heshima ya kumwakilisha kwenye ufunguzi wa tamasha hili la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni. Binafsi naomba nikiri kuwa nimekuwa nikilisikia tu tamasha hili kwa miaka mingi. Sasa leo ninayo furaha kuwa sehemu ya tukio hili muhimu. Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Waziri, niupongeze uongozi na watumishi wote wa wizara na taasisi zake, kamati ya maandalizi na wenyeji wetu hapa Bagamoyo wakiongozwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili ambalo kwa kweli limefana. Hongereni sana. Lakini niipongeze pia Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Tasuba, kwa kuendelea kuwa wabunifu na kutoa elimu ya sanaa, kutangaza sanaa na utamaduni pamoja na kufundisha maadili ya sanaa kwa vijana wetu hapa Tanzania. Na serikali inathamini sana mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha sanaa na utamaduni wetu unatambulishwa kwa weledi. Tunawashukuru na kuwapongeza. Lakini napenda pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote wa ndani, lakini hususan wote waliotoka nchi za nje. Nimefurahi sana kuona mwitikio mkubwa wa wananchi na wadau wengi wakishiriki katika tamasha hili, na inadhihirisha kukubalika na kukua kwa tamasha hili hapa nchini na kimataifa. Na kwa maandalizi haya niliyoyaona, naamini mtafurahia na kujifunza mengi kuhusu sanaa na utamaduni wa Tanzania. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika uhai wake baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na naomba ninukuu, "Sanaa ndiyo roho ya maisha ya taifa lolote. Nchi isiyo na sanaa yake ya asili ni mkusanyiko wa watu usio na roho." Mwisho wa kunukuu. Taifa letu lenye zaidi ya makabila 120 linaunganishwa na sanaa na utamaduni wake wa asili ambao tunaweza kuelezea pia kupitia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Sanaa na utamaduni wetu ndiyo roho inayotuunganisha na kututambulisha popote duniani kama taifa la Tanzania. Na leo tunapoadhimisha tamasha la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni, naomba nirejee tena hotuba ya Mwalimu Julius Nyerere wakati akianzisha wizara hii, ambapo alisema, naomba tena kunukuu, "Nimeanzisha wizara hii ili isaidie kufufua fahari yetu katika mambo yetu ya asili. Ningependa itafute mambo yetu yanayofaa kutoka katika kila kabila na ifanye mambo hayo kuwa ni mambo ya taifa zima la Tanganyika." Mwisho wa kunukuu.
Nimefurahi kuona Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeendelea kutekeleza maelekezo haya kupitia tamasha hili. Kwa kweli nimeburudishwa sana na vikundi vilivyocheza hapa mbele yetu vya ngoma na sanaa zetu za asili kutoka makabila mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Ninawapongeza, hongereni sana. Lakini naendelea kuipongeza wizara na hasa kwa kurejesha wiki ya utamaduni na kufanya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo ilifana sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Wizara na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo imefanya uamuzi sahihi kulifanya tamasha hili kuwa la kimataifa. Uamuzi huu umesaidia kutambulisha sanaa na utamaduni wetu katika mataifa mengine, kuitangaza nchi yetu, kuvutia wageni na hivyo kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake kama alivyotuonyesha kwa vitendo kupitia ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Aidha, kupitia tamasha hili vijana wetu wa Kitanzania watapata fursa ya kubidhaisha sanaa zao na kujipatia vipato, kukutana na wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi na kuweza kujifunza, kubadilishana uzoefu na hata kupata masoko. Ni matumaini yangu kuwa kupitia tamasha hili vijana wengi zaidi wataendelea kuhamasika na kushiriki matamasha na mikutano ya aina hii. Ninafahamu mwezi huu wa Novemba 2022 Wizara inaratibu kufanyika kwa mkutano mkubwa wa wadau wa sekta ya muziki Afrika, yaani Music in Africa Conference pale Dar es Salaam. Napenda nitumie fursa hii kuwahamasisha wasanii wetu na wadau husika kujiandikisha na kushiriki kikamilifu katika mkutano huu muhimu, kwa kuwa utakuwa ni fursa nyingine ya kukutana na wadau mbalimbali na kujifunza namna bora ya kuifanya sanaa yetu ya muziki izidi kusonga mbele. Ndugu viongozi, wageni wetu, mabibi na mabwana, sekta ya burudani kupitia sanaa na utamaduni ni uchumi, na kulingana na takwimu zilizopo, sekta ya burudani ndiyo sekta inayokuwa kasi kuliko sekta zote nchini, ikikua kwa asilimia 19 katika mwaka 2021. Lakini pia sekta hii ya burudani, entertainment industry, inaajiri vijana wengi na inaweza kutengeneza matajiri wengi kama vipaji vya wasanii wetu vitaendelezwa. Lakini pia sekta hii inasaidia sana katika kuitangaza nchi yetu kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili kupitia kazi za wasanii mbalimbali. Napenda kuwapongeza vijana wetu kama Ramadhan Brothers na wengine wengi ambao wameweza kutumia sekta hii kuitangaza nchi yetu na kujikwamua kiuchumi. Sasa kupitia hadhara hii, napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, itaendelea kuunga mkono wasanii wote hapa nchini na kuzipatia kipaumbele sekta za utamaduni, sanaa na michezo ili ziweze kufaidisha vijana wengi zaidi. Na ndiyo sababu kutokana na umuhimu, Mheshimiwa Rais aliamua kuiondoa sekta ya habari kutoka sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ili kutoa nafasi kwa wizara kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi zaidi.
Naamini kutokana na mabadiliko yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika, vijana wetu wamepata nguvu, motisha na ari mpya kufika mbali na kufanikiwa zaidi kupitia sekta hizi za utamaduni, sanaa na michezo. Na kupitia jukwaa hili ninapenda kuzipongeza timu zetu za Tembo Warriors na Serengeti Girls kwa kufuzu kwa mara ya kwanza kushiriki michuano ya Kombe la Dunia kwa mpira wa miguu ambapo zilifikia ngazi ya robo fainali. Mafanikio yenu yalitoa motisha kwa serikali kuendelea kuboresha mazingira na kuimarisha sekta hizi ili zifikie kuwa kati ya sekta muhimu zenye kuleta chachu ya maendeleo ya nchi na pia kuinua vijana wetu kiuchumi. Ndugu viongozi, wageni wetu, mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo mwanzo, sanaa ndiyo roho ya taifa lolote. Hivyo hatuna budi kuhakikisha inakuwa yenye asili na maadili yanayotuwakilisha sisi kama Watanzania. Na naomba kuwasihi Watanzania wenzangu na hasa wasanii wetu wa kizazi kipya kuepuka kuiga kila tamaduni bila kuchuja wala kuzingatia maadili yetu. Na pale inapolazimika kuiga sanaa na tamaduni za mataifa mengine, basi tuhakikishe tunaiga zile zinazoendana na maadili na tamaduni zetu ili tusipoteze asili, heshima na utambulisho wetu. Tunaweza kuiga yale mazuri tunayoyaona yanatufaa na yanaendana na maadili yetu, lakini yale yasiyotufaa tuwaachie wenyewe wenye tamaduni zao. Na kwenye hili naomba pia nitoe rai kwa wasanii wa muziki na filamu kuhakikisha mnazingatia maadili na miongozo ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania mnapotengeneza maudhui ya kazi zenu. Kumbukeni kuwa ninyi ni kioo cha jamii, na pia mkitengeneza taswira mbaya kupitia kazi zenu mtasababisha jamii kutoheshimu kazi yenu. Hali kadhalika, mkitengeneza taswira nzuri, wazazi na walezi wengi hatutakuwa wagumu kuruhusu vijana wetu kujihusisha na sanaa kupitia muziki na filamu. Ndugu viongozi, wageni wetu, mabibi na mabwana, serikali inaendelea na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25 ambayo inatoa mwongozo mzuri sana wa masuala yanayopaswa kutekelezwa ili kuiendeleza sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Na yapo mambo ambayo utekelezaji wake umeanza, ikiwa ni pamoja na kufanya matamasha kama haya, kuongeza wigo wa matumizi ya lugha ya Kiswahili, kubainisha maeneo yenye historia muhimu kuwa vivutio vya utalii, kuimarisha Tasuba ili kuboresha tasnia ya sanaa, kulinda kazi za wasanii kupitia utaratibu wa stempu, kuhifadhi kidijitali nyaraka mbalimbali kuhusu historia ya ukombozi wa bara la Afrika ambapo taifa letu lilikuwa kiungo muhimu sana, pamoja na kuimarishwa kwa michezo ya shule za msingi na sekondari, UMITASHUMTA na UMISETA. Na napenda kutumia nafasi hii kuielekeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Waziri, mfanye tathmini ya hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa maelekezo yote ya ilani ya CCM na kuhakikisha yanatekelezwa kikamilifu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napoenda kuhitimisha hotuba yangu, Ninapenda sasa kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, wizara iendelee kuzisimamia sekta hizi kikamilifu ili ziendelee kuwa na mchango thabiti katika uchumi wa taifa. Jambo la pili, shughuli za michezo na sanaa ziendelee kusimamiwa vyema mashuleni kwa sababu sasa tunazitambua kama taaluma na ajira. Jambo la tatu, viongozi katika mamlaka zote za tawala za mikoa na serikali za mitaa waendelee kushirikiana na wizara katika kuendeleza shughuli za utamaduni, sanaa na michezo, na hii ni pamoja na kuyalinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Jambo la nne, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ishirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhifadhi, kutunza na kutangaza tamaduni za makabila yote ya Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni, cultural tourism, na kutoa nafasi kwa makabila yetu hapa nchini kuonyesha tamaduni zake kwenye chakula, dawa za asili, mavazi, makazi na aina za ngoma na burudani zake. Aidha, naagiza kila mkoa uweke utaratibu wake wa kuendeleza utamaduni wa mkoa huo kama sehemu ya utalii wa kiutamaduni. Jambo la tano, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais wakati alipowaita Ikulu Serengeti Girls Julai mwaka huu, Wizara hii ya Utamaduni na Wizara ya Fedha ziendelee kujadiliana juu ya namna bora ya kuongeza bajeti ya wizara ili shughuli muhimu zitakazochagiza ukuaji wa uchumi na ajira kwa vijana kupitia sekta hizi za burudani zisikwame. Na kwenye hili, Mheshimiwa Waziri, ninataka ripoti au taarifa suala hili limefikia wapi kiutekelezaji, na naomba taarifa hii nifikie kabla ya Disemba 30, kabla ya kufunga nusu mwaka wa fedha. Jambo la sita, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ninawataka mshirikiane na wadau husika kuendelea kutoa elimu na kutafuta namna bora ya kutatua changamoto zote zinazohusiana na haki miliki, haki shiriki, mirahaba na mikataba katika sekta ya utamaduni na sanaa kwa ujumla wake. Leo maagizo mengi kayafanyie kazi. Jambo la saba, tamasha hili la Bagamoyo liendelee kuboreshwa kila mwaka, lifikie hadhi ya matamasha mengine makubwa duniani. Jambo la nane, ninaitaka wizara itoe kipaumbele kwenye kuendelea kukitangaza Kiswahili duniani, kuanzisha kituo cha taifa cha sanaa cha watoto na vijana wenye vipaji ambao hawapo kwenye mfumo rasmi wa elimu. Narudia, Mheshimiwa Waziri, kuanzisha kituo cha taifa cha sanaa cha watoto na vijana wenye vipaji ambao hawapo kwenye mfumo rasmi wa elimu. Lakini pia kuanza ujenzi wa jumba changamani la uzalishaji wa filamu na pia kuanzisha shule maalum ya kukuza vipaji vya wanamichezo. Tumezungumza muda mrefu juu ya Sports Academy, sasa litekelezwe.
Na mwisho, pamoja na maboresho yaliyofanyika, tamasha hili liendelee kuzingatia masuala ya muungano. Mimi ndio waziri wa muungano, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, uhakikishe vikundi vya sanaa nyingine zaidi kutoka Zanzibar na sehemu zote za Tanzania bara vipate nafasi katika tamasha hili. Mimi naamini mkitekeleza haya tutapiga hatua kubwa sana katika kutangaza na kubidhaisha sanaa na utamaduni wetu pamoja na kukuza sekta ya michezo katika taifa letu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapenda sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru kila mmoja aliyetimiza wajibu wake kufanikisha tamasha hili. Lakini kipekee kabisa napenda kuwashukuru wadhamini wetu waliotuunga mkono, ikiwa ni pamoja na BASATA, Shirika la Bima la Taifa NIC, CRDB Bank, Taasisi ya Afrofest kutoka Canada, Heineken pamoja na wengine wote. Asanteni na muendelee kufadhili matamasha mengine yatakayokuja. Asanteni kwa zawadi ambayo mmenipatia ili niiwakilishe kwa Mheshimiwa Rais, na nitafanya hivyo mara moja. Lakini pia niwashukuru kwa zawadi nzuri mlionipatia. Sikujua na mimi wamenichora. Asanteni sana sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kuwa tamasha la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo limezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wasanii oye! Wasanii oye! Tanzania oye!